Tabasamu hizi kwa sasa ni nadra sana. Picha hii ilipigwa tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2015 wakati ambapo mtoto Princess Neema aliruhusiwa kurudi nchini kutoka India baada ya upasuaji wa moyo ambao ulikuwa wenye mafanikio. Lakini sasa mtoto Princess analazimika kuongezewa hewa safi, yani oxygen, kwa ajili ya tatizo la kupumua. Babake Joseph Mudhuri Meme anaeleza jinsi tatizo hili lilivyoanza.
Neema tulimpata 2014 August 16th, na kutoka hapo tulikaa na mtoto huyu for 4 months. Hakuwa na shida yoyote, alikuwa anaendelea kukua tu vizuri. Mwezi wa 5 ndiye akawa na homa tu, tukampeleka hospitali.
Kile walichodhania kuwa mafua ya kawaida kiligeuka kuwa tatizo kubwa.
Nikaenda pale akafanyiwa echo, ikaonekana kwamba ako na shimo yake iko imefungana, alafu pulmonary artery yake ilikuwa nyembamba sana. So narrow, haikuwa inaweza, blood ilikuwa inaweza kupitisha vizuri nini damu, hiyo msiba ilikuwa inaweza kupitisha damu vizuri.
Hakuamini alichoambiwa na daktari, kwa hivyo aliamua kutafuta maoni zaidi kutoka hospitali 4 ili kubaini kweli kuwa binti yake ana tatizo la moyo almaarufu pulmonary valve stenosis, ambapo mishipa ya damu ndani ya moyo ni finye na kuzuia damu kupita kama inavyohitajika. Na majibu yakawa yale yale aliyopewa mara ya kwanza.
Ndio inapima the level of
Hapo ndipo aliamua kutafuta matibabu nchini India.
Dr. Bukachi ndiye akatuambia kwamba mtoto huyu anahitaji kupelekwa India kwa sababu jinsi ambavyo anavyokuwa damu yake ndivyo inakuwa mingi sana kwa mwili, na vile damu inakuwa mingi ndivyo ina stress hiyo valve, kwa sababu haitoi, ni narrow sana. Actually ni kama blood ilikuwa imecreate bypass. Hiyo ndio ilikuwa imesaidia huyo mtoto sana.
Nchini India upasuaji ulifanywa bila kushuhudiwa tatizo lolote na wakaruhusiwa kurejea humu nchini tarehe mosi mwezi Mei mwaka huu. Lakini baada ya mwezi mmoja mambo hayakuwa mazuri.
Wakamfanya echo, ikaonekana maji imejaa kwa lungs kabisa, kwa sababu sasa hiyo alikuwa ameanza kudevelop problem hata ya kupumua. Wakampeleka theater, wakampasua hapa, wakaingisha pipes, wakajaribu kutoa hiyo maji kabisa.
Mtoto Princess alilazwa katika hospitali ya Mater kwa muda wa mwezi mmoja, na ada ya hospitali ilipoongezeka kwa kiasi kikubwa, wazazi wake wakaamua kumrejesha nyumbani. Tangu hapo mtoto Princess amekuwa akipelekwa hospitalini Mater kila wakati kwa ajili ya matibabu. Kila wakati maji yaliyojaa kwenye mapafu yake hutolewa. Mamake Stella Makena alilazimika kuacha kazi yake kama mhasibu ili kuweza kumhudumia bintiye.
Sababu ako kwa oxygen sahi, siwezi toka nimwache juu nikimwacha atatoa, na akitoa itakuwa shida juu oxygen ndio inamsaidia.
Princess na wazazi wake wanapitia changamoto si haba.
Mtoto huyu wetu kama usiku wazazi hatutalala, juu ni lazima tukae tukimwangalia venye anaendelea, venye anabreathe. Akistrain sana unamwamsha, unaangalia oxygen kama iko sawa.
Saa zingine unakuta imeisha hata hujui.
Pia anapitia wakati mgumu haswa wakati wa lishe, kwani kidude hicho cha kupitishia hewa hutolewa kwanza.
Unajua sasa hatujazoea maisha ya kukaa na vitu kama hizo kwa nyumba. Sisi sio madaktari.
Mtoto Princess anahitaji shilingi milioni 1.5 ili kuweza kufanyiwa upasuaji wa pili nchini India kurekebisha tatizo hilo, pesa ambazo wazazi wake hawana kwa sasa.
Tunauliza kila mtu ambaye atatusikia atusaidie hii shida ya mtoto wetu iishe, na Mungu atawabariki.
Princess amekosa fursa ya kuwa kama mtoto yeyote yule kutokana na tatizo hilo. Kwa msaada wa kifedha, wasiliana naye babake Princess Joseph Mudhuri Meme kwenye nambari ya simu 0720534138. Ukiwa mzazi utaweza kuelewa masaibu anayopitia mtoto Princess Neema, na ni matumaini ya wazazi wake kwamba ataweza kupata msaada wa kifedha ili kuweza kupata matibabu yake nchini India. Nuru AbdulAziz, Ebru Africa, Nairobi.